Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Katika mwongozo huu, tutaanza kwa kueleza vifaa ambavyo unahitaji ili kubadilisha disipador wa Lenovo 1 Carbon Gen 10. Vifaa hivi ni pamoja na screwdrivers za ukubwa tofauti, disipador mpya na vifaa vya usalama kama glovu na kofia ya kinga. Hakikisha umejipatia vifaa vyote hivi kabla ya kuanza. Kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha disipador, ni muhimu kuchunguza laptop yako kwa makini. Angalia ikiwa kuna alama zozote za uharibifu au joto kupita kiasi. Hii itakusaidia kubaini ikiwa disipador ni tatizo au kuna sababu nyingine. Unaweza pia kuangalia viwango vya joto kwa kutumia programu maalum za uchunguzi. Hatua ya kwanza ni kufunga vifaa vyako. Hakikisha laptop yako imezimwa na kuondoa betri ikiwa inaondolewa. Kisha, unapaswa kufungua kifuniko cha nyuma kwa kutumia screwdriver inayofaa. Fuata hatua hizi kwa uangalifu ili usiharibu screws au kifaa chako. Baada ya kufungua kifuniko, utapata disipador wa zamani. Kagua jinsi ulivyo na uweke kwenye nafasi yake. Kumbuka kutumia vidole vyako au vifaa vya plastiki ili kuondoa disipador bila kuathiri sehemu nyingine za laptop. Wakati wa kuondoa, uwe mwangalifu usiharibu kebo au sehemu nyingine. Sasa chukua disipador mpya na uweke kwa uangalifu kwenye nafasi yake. Hakikisha unashikilia kwa usahihi na itabidi uweke screws kwa nguvu ila sio sana ili kuepuka kuharibu nyuzi. Wakati wa kuunganisha, unaweza kutumia joto la mafuta ili kuhakikisha disipador inafanya kazi vizuri. Kabla ya kufunga kifuniko cha nyuma, ni vyema kuangalia tena muunganisho wa disipador. Hakikisha kila kitu kiko mahali pake na hakuna sehemu iliyosalia. Ikiwa unatumia huduma ya kuchukua nyumbani, unaweza kuwasiliana na mtaalamu wa IT ili akusaidie na mchakato huu. Hii inaweza kuwa chaguo bora hasa kama huna uzoefu wa kutosha na kazi za ndani za laptop. Baada ya kukamilisha mchakato, weka kifuniko cha nyuma na uzidishe kufunga screws zote vizuri. Hakikisha umeweka kila kitu kwenye nafasi yake kabla ya kuzindua laptop yako. Baada ya kumaliza, unaweza kuanzisha laptop na kuangalia kama inafanya kazi vizuri. Angalia viwango vya joto ili kuthibitisha kuwa disipador mpya inafanya kazi kama inavyopaswa. Kumbuka, ikiwa unahitaji msaada wa ziada, kuna huduma nyingi za ukarabati wa laptop zinazopatikana mtandaoni. Bei za ukarabati zinaweza kutofautiana, hivyo ni vyema kufanya utafiti kabla ya kuamua. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.